Karibu tena mtazamaji, ni Kivumbi 2022. Taifa linapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, kama ilivyo desturi, vyama vingi vimeanza kuonyesha ishara za kuungana ili kutoa wagombezi wa nyadhifa tofauti tofauti za uongozi. Lakini donda sugu ni jinsi ya kukabiliana na usaliti ambao hujitokeza pindi tu uchaguzi unapokamilika. Mbunge wa Kieni Kanini Kega amesema kwamba ni vyema iwapo wanasiasa watajifunza kuzingatia yale wanayokubaliana nayo kabla ya uchaguzi, na kusema kwamba kwa sasa hakuna mwanasiasa anayeweza kutoa kiti cha uongozi wa taifa bila ya kuwa kwenye muungano wowote wa kisiasa.
Going by the politics of the country, which is very highly ethnicized, it means that no single ethnic group bloc can be able to ascend to the position of leadership. And also considering that our constitution also says that for you to be a president, you have to get 50 plus 1 of all the votes cast, and you have to get at least 25% in half of the counties. That means that no single individual, no matter how strong he or she is, can be able to go to the election alone and win. And it has been proven through history since the advent of multipartyism, and of course more emphasized with our new constitution. So moving forward is a question of like-minded people coming together and agreeing on a common agenda, because not all people can become the president at the same time. We only have one position of the president.
Na mtazamaji, wadadisi wa siasa kutoka eneo la Magharibi wamesisitizia umuhimu wa miungano ya kisiasa katika ushindi wa chaguzi zote za urais nchini Kenya kulingana na historia. Msomi wa siasa na mchanganuzi maarufu Isaac Otiende anasema muungano wa OKA utakuwa na nguvu ikiwa waasisi wake wataweza kumjumuisha kinara wa ODM Raila Odinga, na muungano huo utakuwa ngazi muhimu kwa kinara wa ANC Musalia Mudavadi. Otiende akisisitiza kwamba umuhimu wa naibu wa rais William Ruto pia kutafuta vyama vingine na kuunda muungano wake kuliko kutegemea tu UDA.
Hakuna chama chochote cha kisiasa Kenya kinaweza shinda uchaguzi peke yake, kwa sababu siasa zetu hauwezi kuzilinganisha na zile za Marekani. Sisi siasa zetu vyama bado havijapata ile momentum ya kuwa na national outlook. Ni lazima tuunganishe chama A, chama B, chama C, chama D ili tutengeneze momentum yenye inaweza vuta wapiga kura pamoja. Na utofauti ambayo haswa hutokea ni pale muungano unapokosa kuunda serikali, na katiba iliyoko saizi ni ya winner takes it all. So anayeshinda anachukua kila kitu, nyinyi wengine mlioshindwa mnabaki washindwa, mnakuwa wachochole, mnakosa mbele wala nyuma, kutoaminiana kunaongezeka, ndoa inakuwa ya shida, kisha talaka inaingia. Kwa sasa naibu wa rais hana muungano kwa sababu yeye tayari anasema anakuja na UDA. Kwa hivyo anatumia ile arithmetic ya kitambo kwamba maybe anaweza unda chama cha UDA kiwe na momentum kubwa kama ya Jubilee. Lakini moving forward, ukimwangalia vizuri, Rais Deputy President William Ruto must and will join a coalition. Bila hiyo hawezi shinda. OKA nao ina ANC ndani, ina Wiper ndani, ina KANU ndani, ina Ford Kenya ndani, na tuko tunabembeleza wengine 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 wakuje. Hata Raila Odinga na ODM might be joining us soon. Akikuja atapewa kiti akae ndani ya OKA because hii itakuwa a national one Kenya alliance. Hatutamwacha nje akikuja.
Na mtazamaji, nitakupeleka moja kwa moja hadi mjini Mombasa tuzungumze na Maimuna Mwidau kuhusiana na swala hili zima la miungano ya kisiasa tukijiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Maimuna, najua umesikiza watu wengi ambao wamezungumzia swala hili wakiwa ni viongozi, wachanganuzi wa masuala ya siasa na wananchi kwa jumla, wakisisitizia umuhimu wa kuwa katika miungano ya kisiasa. Msemaji ambaye amemaliza sahihi Isaac Otiende akisema kwamba UDA Haiwezi kushinda uchaguzi kipekee, kwa sababu kwa sasa hatujaona UDA ikiungana na muungano wowote. Tumeona kuna OKA na tunaangalia ODM itaingia wapi baada ya kusambaratika kwa NASA. Je, ni lazima viongozi ambao wanasimama urais humu nchini kuwa katika miungano ya kisiasa ama inawezekana kiongozi kusimamisha chama chake kiwe imara na aweze kupata uongozi wa taifa?
Asante sana Mary kwa swali lako zuri, na ni swali muhimu sana ambalo sasa hivi nchi nzima inajadiliana. Hii miungano imekuwa miungano ya kisiasa wakati tunapokaribia uchaguzi, lakini ina mfumo wa kikabila pia. Kwa hiyo ni muungano wa kikabila na muungano wa vyama vya kisiasa na ni muungano wa viongozi. Kwanza tuangalie kwa nini ni muhimu wao kuungana vyama ama viongozi. Kwa sababu sheria inasema kwamba ukitaka kupigania urais lazima ukiwa mshindi uwe na kura 50% plus 1. Yaani ndio umemzidi yule ambaye atakuwa mmeshindana naye. Sasa ikiwa msimamo ndio huo kwamba lazima viongozi wale wanaotaka kuwania urais wapige hesabu, je, wanaweza kufikisha idadi hiyo ya kuweza kuwa mshindi peke yao? Sasa ukiwaangalia wote viongozi na vyama vyao hawajafikia idadi hata 30, wengine ni idadi 40, 45. Kwa wingi sana nafikiri aliwashinda zaidi itakuwa ni katika ambao walikuwa katika upinzani ni Raila Odinga, alipata idadi kubwa zaidi. Sasa hiyo yataka watu wanavyosema ni common sense tu. Mtu akijitizama yeye mwenyewe ikiwa idadi yake ni 10%, ajijue kwa uhakika yeye hawezi kuwa rais. Mwingine akiangalia idadi yake pengine ni 5%, 7%, huwezi kuwa rais na asilimia hiyo. Lazima utafute wenzako, mujumlishe zile idadi zenu ziweze kupita 50% plus 1. Hapo itakuwa kuna ushindi. Lakini ikiwa kuna muungano wowote utajiunga na hawajafikisha kiwango kile, kwa hiyo wasijisumbue, itakuwa hakuna kazi kubwa watakofanya, ila wataingia katika upinzani na watakuwa hawamo pengine bungeni, ama pengine watapata viti vyao vya bunge binafsi na wasiweko kwengine kokote. Urais utakwenda na yule atakayepata kulingana na sheria 50% plus 1.
Naam, asante sana Dr. Lichetu, nitakuja kwako. Umewasikia wazungumzaji jinsi wamesema wingi wao, swala ambalo limejitokeza sana ni ukabila. Wanasema kwamba vyama hivi tu ni vya ukabila. Tukiangalia pengine ODM na KANU kidogo ndio ziko katika maeneo mbalimbali ya humu nchini. Ukiangalia sura ya vyama vya zamani ilikuwa ni sura ya kitaifa. Je, tofauti kwa wapi?
Nashukuru. Ukumbuke kwamba kabla ya siasa ya vyama vingi kuja, wakati tunafanya apili ya section 2A ndio sasa tuweze kuleta vyama vingi. Wakati huo ilikuwa kwamba kulikuwa na mtazamo, kuna ile kitu naita nationalism. Wakenya walikuwa wanajisikia utaifa ama uzalendo ulikuweko. Na ukumbuka kwamba hata kuna wakati fulani tuliweza kupata sifa kwamba tulikuwa na uzalendo sana kama taifa. Lakini baada ya vyama vingi kuja, basi tukaingia dosari na ukabila ukaongezeka, na tunaona wakati huo tuna ile mapigano ya kikabila, na baadaye vyama vinaenda kujitokeza vinayotetea maslahi ya jamii moja ama nyingine pale. Na ndio unaona kwamba kuanzia wakati huo mpaka sasa hata kuendelea mbele, tusipobadilisha ile uzalendo ama hiyo dhana tuiondoe, ukabila uko kwenye hali ya juu sana. Ndio hivyo unasukuma kila mtu kuhakikisha kwamba amejitengeneza chama chake ndio aweze kuungana na vyama vingine. Na hapo unaona kwamba hata mbeleni kuna shida ambayo ilitokea wakati kulikuwa na KADU na KANU, lakini kumbuka sera zao zilikuwa za kitaifa, lakini zetu kwa sasa ni sera ambazo zinaangalia jamii. Na shida ambayo tuko nayo na serikali za muungano ni kwamba kuna ile kitu tunaita appeasement development, ile maendeleo yanapelekwa mahali fulani kufurahisha mtu fulani. Sio kwamba tuko na sera ambazo tunataka tufanye, kwa mfano Vision 2030 na zile ambayo tumekubaliana kulingana na midterm plans ambayo serikali itakuwa ikitekeleza. Maendeleo yanakuwa kwamba yanaegemea upande fulani ili kufurahisha wananchi fulani.
Naam, kabisa.
Nakubaliana na Maimuna alivyosema kwamba hivi vyama wakati mwingine vimejikita katika maeneo wanakotoka watu, lakini unapoangalia siasa za vyama vingi zilipoanza Kenya, kwa mfano ule muungano wa Ford kabla haujagawanyika, Ulikuwa ni sura ya kitaifa kabisa kabla uje kuwa Ford Kenya na Ford Asili. Na hata hayo mapande mawili yalipoingia, kama Ford Kenya kilisalia kuwa chama cha kitaifa kabisa. Na hata mimi wacha nikutangazie wazi kwamba nilikuwa bado mdogo wakati huo, nilikuwa mfuasi sugu wa Ford Kenya. Sasa siwezi sema chama changu lakini kwa sababu ya maadili. Lakini ilivyo ni kwamba chama cha Ford Kenya sera zake wakati huo mpaka karibu mwaka 2002 ungejua kwamba kuna utaifa kabisa. Yaani mtu ni chama ambacho kilikuwa kinahusishwa na Jaramogi Oginga Odinga, lakini unapata ana mbunge wapi? Kiraitu Murungi. Kidogo huko Mombasa kuna Rashid Mzee. Kidogo unapokwenda maeneo ya kaskazini mwa Kenya kuna Farah Maalim. Kwa hivyo ungeona kwamba nia ya waanzilishi wa vyama vya namna hii ilikuwa ni kujitoa katika kimaeneo ili watu wakielewe chama hicho na sera zake kitaifa. Lakini siku hizi kidogo watu wanaanzia nyumbani alafu wanaungana na wengine. Lakini zamani vilikuwa vyama ambavyo, na hata vyama ambavyo vilikuwa vikubwa sana kama Kenyan Social Congress cha George Anyona wakati huo. Yaani ungesoma filosofia zake na namna anavyofikiria. Alipata kura 15,000 kwa uchaguzi wa mwaka 1992, lakini ungeona maono yake ni ya kitaifa, sio maono ya Nyamira alikokuwa anatoka. Lakini viongozi wa sasa na vyama wakati huu vingi, ODM inajaribu kwa sababu iko katika maeneo mengi, lakini hivi vingine mara nyingi Wiper mara nyingi unaipata Ukambani, ANC inajaribu lakini iko sana magharibi mwa Kenya.
Naam, Nabisa, tutarejea kwenye swala hilo, tuzungumzie uwakilishi wa Kenya, kwa maana kama ukabila unakuwa ndani, inamaanisha iwapo jamii ya Turkana haina kiongozi wao katika muungano, uwakilishi wao unakuwa uko wapi? Na mtazamaji, mwanahabari mwenza Ahmed Bahajj yuko